Kile Mungu ambacho anataka ukisikie usiku wa leo. Tunao ujumbe ambao tulianza nao tangu mwezi uliopita na sasa tunaendelea nao ujumbe huo ambao unakwenda kwa madhara ya kutomsikiliza Mungu anapoongea. Na kiini hasa cha ujumbe huu ni kumjua Bwana Mungu wako ili upate kufanikiwa na kustawi. So tukaangalia utangulizi kwa maana namna gani Mungu huwa anazungumza na sisi. Tukaangalia ile Isaya 46:10 ambayo ilisema Mungu akasema, ni mimi nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo tukaangalia kwamba Mungu kabla hajafanya jambo lolote huwa anazungumza kabla ya kufanya hilo jambo. Huwa anatangaza mwisho kabla ya mwanzo, huwa anatangaza mwisho wa jambo tangu mwanzo kabla jambo hilo halijatokea. Tukaangalia tena kwa habari ya mfano mmoja wa mtu mmoja aitwaye Samuel katika kitabu kile cha Samuel wa kwanza 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 9, kwa habari ya Samuel namna gani alikuwa hamsikilizi, hajui kumsikiliza Mungu alipokuwa akiongea naye, mpaka alipopata maelekezo kutoka kwa Eli, ndipo Mungu akampa ujumbe kwa habari ya familia ya Eli. Lakini baada ya kupewa maelekezo tuliona Samuel alizungumza na Mungu na Mungu akampa maelekezo. Na baada ya hapo tukaanza kuziangalia njia ambazo Mungu huzitumia kuzungumza na sisi. Tuliangalia njia ya kwanza ya kwamba Mungu huongea na sisi kupitia neno, maandiko matakatifu. Na tukaangalia ile Yohana 1 mstari ule wa kwanza hadi wa pili ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Tukaangalia ya kwamba neno ambalo liko katika Biblia takatifu linazungumzia ufalme wa Mungu na linamzungumzia Kristo na ufalme wa Mungu kwa ujumla. Lakini tukajifunza kwamba namna unapokuwa ukisoma maandiko kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu, maana yake unapata ujumbe au message ambayo Mungu anataka kuzungumza na wewe, kwa sababu Biblia ina kila namna ya kuzungumza na mtu kulingana na kile ambacho Mungu anataka usikie. Lakini tukaangalia njia ile ya pili ya Mungu huongea na sisi kupitia watu au watumishi wake. Tukaangalia namna Ahithofeli alivyokuwa akitumika katika ufalme wa Daudi na ufalme wa Absalom katika ile Samueli wa pili mstari sura ile ya 16 mstari wa 23. Tuliangalia namna gani Ahithofeli alivyokuwa akitoa mashauri ya kimungu katika ufalme wa Daudi na ufalme wa Absalom mwanaye. Lakini baada ya hapo tukaangalia pia Yeremia, Mungu anamtuma kwa taifa la Israeli ya kwamba wasipogeuka na kumtafuta Bwana, Mungu atawaangamiza, ataangamiza taifa kwa kutokumsikiliza yeye. Kwa hiyo tukaiangalia ile Yeremia 26 mstari ule wa 4 hadi wa 6 ambao ulikuwa unasema, nawe utawaambia Bwana asema hivi, kama hamtaki kunisikia kwenda katika sheria yangu niliyoiweka mbele yenu, kuyasikiliza maneno ya mtumishi wangu manabii ninaowatuma kwenu, naam, nitaondoka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkuwasikiliza. Basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo, na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za dunia. Kwa hiyo Mungu anawaambia kupitia mtumishi wake Yeremia ya kwamba taifa lisiposikiliza watumishi au watu wasiposikiliza watumishi wa Mungu, Mungu anageuza taifa kuwa laana katika mataifa mengine. Baada ya hapo tukaangalia njia nyingine ambayo Mungu anazungumza Au huongea na sisi kupitia ishara mbalimbali. Na tukaangalia namna gani alivyoweka ishara ambayo kila mtu huwa anaiona, ambayo tuliangalia lile agano ambalo aliweka na nuru baada ya gharika ya upinde ambao alikuwa anauweka katika mawingu, na mpaka sasa hata kipindi hiki cha mvua tunauona sana upinde ukionekana katika mawingu. Mungu analitazama agano, anazungumza na sisi kupitia ishara hiyo. Lakini baada ya kuangalia njia hiyo, tukaangalia njia ya nne ya kwamba Mungu huongea na sisi kupitia ndoto. Na hapa ndipo tulipojifunza mara ya mwisho kwa habari ya ndoto, Mungu huzungumza na sisi kupitia ndoto. Tukaangalia ile Mwanzo 20:3 hadi 7, tukaangalia namna gani Mungu anamzuia Abimeleki kutotenda dhambi ya uzinzi kwa mke wa Ibrahim. Tukaangalia Mungu aliongea na Abimeleki kupitia ndoto ili Abimeleki asije akateketeza taifa pamoja na uzao wake. Kwa hiyo Mungu akamuonya kupitia ndoto na akamzuia kupitia ndoto. Lakini baada ya hapo tukaangalia Mathayo 2 mstari ule wa 12, namna gani mamajusi waliweza kuonywa kwa habari ya kumrudia Herode wakati Herode alikuwa akimtafuta Yesu akiwa mtoto aweze kumwangamiza. Na Mungu akazungumza na hawa mamajusi wasirudie njia waliokuwa wameijia. Maana wakati wanakuja kumwangalia Yesu walikuja kwa kufuata nyota, na wakiuliza uliza wakajikuta wanakutana na Herode. Herode anawapa taarifa ya kwamba wakipata taarifa za kuhusu Kristo basi wampe taarifa hizo. Lakini Mungu anawaonya kwa sababu alikuwa anaijua ajenda ya Herode kwa habari ya mtoto Yesu. Na baada ya hapo tukaziangalia mifano mingine mingi ya habari ya ndoto kupitia ndoto aliyokuwa ameota Farao ambayo ilimpa Yusufu uongozi katika nchi ya Misri. Tukaangalia pia ndoto ambayo alitafsiri Daniel baada ya Nebukadreza kuota katika Babeli na kumfanya Daniel kuwa mtumishi na kiongozi katika nchi ya Babeli. Hivyo leo tunajikita kwa njia nyingine ya tano ambayo Mungu hutumia kuzungumza na sisi. Na njia hii ni njia ya maono. Na maono yamegawanyika katika sehemu mbili. Maono yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni maono ambayo mtu hupata katika hali ya usingizi. Hali ya usingizi. Mtu anaweza kawa kwenye maombi then usingizi ukaja mzito akaona maono. Au mtu anaweza akawa amelala usingizi akaona maono. Lakini tunayo aina ya pili ya maono ambayo tunaita maono waziwazi. Mungu pia huzungumza na sisi kupitia maono waziwazi. Na hii tumeiona katika Agano la Kale, lakini pia tunaiona katika Agano Jipya namna gani Mungu anatumia maono waziwazi kuzungumza na sisi. Maono hayana tofauti sana na ndoto. Haya maono ambayo mtu anayapata katika usingizi. Lakini tofauti yake tu ni kwamba ndoto zinakuja na mafumbo, ila maono huwa yanakuja na picha halisi, lakini na maelekezo maalum kwa ajili ya kumuongoza mtu nini anatakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Matendo ya Mitume sura ile ya 10 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi ule wa 8. Nasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamuite Simon aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simon, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita watu wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliohudumu daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Kornelio ambaye alikuwa akitoa sadaka na kuomba mbele za Mungu. Wakati huo akifanya haya mambo, hakuwa Muisraeli wala hakuwa Myahudi. Tunamuona ni mataifa ambaye alikuwa anamcha Mungu na kutoa sadaka kwa masikini na kutoa sadaka kwa wahitaji. Mungu anaamua kumtokea Kornelio kwa maono waziwazi. Maana yake malaika alishuka na kuongea na Kornelio ana kwa ana. Maana yake Kornelio alikutana na malaika sio katika ndoto ya usingizi. Hakukutana na malaika katika usingizi, alikutana naye maono ya waziwazi. Ni sawa na kukutana na mtu. Na watu wengi wamekuwa wakikutana na malaika pasipo kujua. Kwa nini? Kwa sababu hawajui. Kwa hiyo maono ya waziwazi mara nyingi unaona kama unavyoona mwanadamu mwingine, lakini unakutana na malaika. Kwa hiyo tunaona Kornelio anakutana na malaika katika maono ya waziwazi na anampa ujumbe na maelekezo namna gani ya kufanya. Anampa maelekezo ya kumtafuta Petro. Na wakati huo Petro hakuwa katika ule mji ambao Kornelio alikuwepo. Kornelio alikuwa mji mwingine na Petro alikuwa katika mji mwingine. Lakini Mungu anampa maelekezo ya namna ya kumpata Petro katika mji wa Yafa. Na anaamua kutuma watu watatu kwenda kumtafuta Petro. Lakini ukiendelea kusoma hii Matendo 10, utaona tena Petro anaingia. Walipokuwa wakikaribia kuingia katika mji wa Yafa ile alfajiri, ile adhuhuri, tunaona Petro anaingia tena katika dari kwa ajili ya maombi. Akiwa katika maombi anaona njaa. Na alipokuwa katika maombi anaona njaa, usingizi mzito unakuja kwa Petro. Hapo ndio nakutofautishia sasa maono aliyoyaona Kornelio na maono aliyoyaona Petro. Ni maono ambayo yote yanaitwa maono, lakini yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Maono aliyoyaona Kornelio ni maono waziwazi. Maono aliyoyaona Petro ni maono ambayo ameyaona katika usingizi. Manake Mungu alimchukua katika usingizi ili aweze kuachilia ule ujumbe aliyokuwa anataka auachilie. Na maono haya tunamuona Petro. Hebu tusome kidogo hii Maono ambayo aliyaona Petro. Tusome ile Matendo ya Mitume sura ile ya 10, tuangalie kuanzia ule mstari wa 9. Siku ya pili yake walipokuwa wameukaribia mji, wakati wa adhuhuri, Petro alipanda juu ya nyumba kuomba. Alipokuwa akiomba, akahisi njaa, akatamani kupata chakula, lakini wakati walikuwa wakiandaa chakula, akalala usingizi mzito sana. Akaona mbingu zimefunguka na kitu kama nguo kubwa kikishushwa duniani kwa ncha zake nne. Ndani yake walikuwepo aina zote za wanyama wenye miguu minne, nao watambaao chini, na ndege wa angani. Ndipo sauti ikamwambia, Petro, ondoka uchinje na ule. Petro akajibu, la asha, Bwana, sijawahi kamwe kula kitu chochote kilicho najisi. Ile sauti ikasema naye mara ya pili, usikiite najisi kitu chochote Mungu alichokitakasa. Jambo hili likatokea mara ya tatu, na ghafla ile nguo ikarudishwa mbinguni. Wakati Petro akiwa bado anajiuliza kuhusu maana ya maono haya, wale watu waliokuwa wametumwa na Kornelio wakaipata nyumba ya Simon mtengenezaji wa ngozi, wakawa wamesimama mbele ya lango, wakabisha hodi na kuuliza kama Simon aitwaye Petro alikuwa anaishi hapo. Mstari ule wa 19. Wakati Petro akiwa anafikiri juu ya yale maono, Roho Mtakatifu akamwambia, Simon, wako watu watatu wanaokutafuta. Inuka ushuke, usisite kwenda nao, kwa kuwa mimi nimewatuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Petro anakutana na maono akiwa amechukuliwa katika usingizi. Na huu sio muda wa kulala wa usiku. Huu ulikuwa ni muda wa mchana adhuhuri ambao Petro ameingia kuomba. Maana yake msukumo wa ndani ulikuja Petro kuingia kwenye maombi muda ule. Na alipokuingia kuomba, Mungu anaamua kuzungumza naye. Mungu alikuwa na uwezo wa kuzungumza naye kupitia sauti pekee. Lakini Mungu anaamua kumchukua Petro katika usingizi mzito ili aweze kuzungumza naye. Maana yake alikuwa anatafuta mlango wa kuzungumza naye ambao ungemfanya apokee kile ambacho Mungu alikuwa anataka azungumze naye. Ndio maana anamchukua Petro katika usingizi ili aongee naye kwa habari ya maelekezo kwa familia ya Kornelio. Kwa hiyo hapa tunaona maono ya aina mbili ambayo watu wanapokea hapa duniani. Watu wanapokea maono kupitia usingizi na watu wanapokea maono kupitia maono waziwazi. Na yote haya maono yanakuja na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini unaweza ukawa umekutana na maono katika usingizi, Mungu akazungumza na wewe na akakupa maelekezo ya kufanya, lakini hukufanya hayo maelekezo. Hukutenda kile ambacho Mungu anataka ufanye. Hukufanya kile Mungu ambacho anataka ufanye.
Maana yake unakuja kukutana na madhara ambayo yatakuletea shida katika maisha yako kwa sababu hujafuata kile ambacho Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie mfano mwingine wa pili. Huu ni mfano wa mtu aitwaye Sauli na baadaye aliitwa Petro. Sauli aitwaye Petro, aitwaye Paulo, ambaye kwenye sura ile ya 9 Matendo ya Mitume tunaangalia anachukua ujumbe, barua, nyaraka au waraka wa kwenda kukamata watumishi wa Mungu na kuwaleta Yerusalemu kwa ajili ya kuwasulubisha. Sauli alikuwa mpingaji wa Injili ambayo Mungu alikuwa anataka ienee duniani kote. Kwa hiyo alikuwa akisikia habari ya Yesu kuhubiriwa, kwake ilikuwa ni shida. Kwake alikuwa anaona ni dini mpya ambayo inaletwa duniani. Kwa hiyo anaamua kuchukua waraka kwa ajili ya kwenda kukamata watumishi wa Mungu Dameski. Wakati anakwenda kukamata watu, alipokaribia kuingia Dameski, tukiangalia ule mstari wa 5, tuanzie ule mstari wa 4. Tuanzie ule mstari wa 3, nasema, basi akiwa katika safari yake alipokaribia Dameski, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangaza kote kote. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Sauli akajibu, u nani wewe Bwana? Ile sauti ikamjibu, mimi ni Yesu unayenitesa. Sasa inuka uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Watu waliokuwa wakisafiri pamoja na Sauli wakasimama bila kuwa na la kusema, kwa sababu walisikia sauti lakini hawakumuona aliyekuwa akizungumza. Sauli akainuka kutoka pale chini, na alipojaribu kufungua macho yake hakuweza kuona kitu chochote. Basi wakamshika mkono, wakamwongoza mpaka Dameski. Naye kwa muda wa siku 3 alikuwa kipofu, naye hakula wala kunywa chochote. Huko Dameski alikuwa mwanafunzi mmoja jina lake Anania. Bwana akamuita katika maono Anania. Akamjibu, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, ondoka uende katika barabara itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu kutoka Tarso jina lake Sauli, kwa maana wakati huu anaomba. Katika maono amemuona mtu aitwaye Anania akija na kumwekea mikono juu yake ili apate kuona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Sauli anakutana na nuru ya Mungu, maono ya mwanga wa Mungu, nuru ya Mungu. Na alipokutana na nuru ya Mungu anaanguka chini kwa sababu ya yale maono. Na baada ya kuanguka chini kwa sababu ya yale maono, Mungu anaamua kuzungumza naye kwa njia ya sauti. Na alipokuwa akizungumza naye kwa njia ya sauti, anampa maelekezo ya nini cha kufanya. Na baada ya kumpa maelekezo, Paulo anaingia Dameski, anaendelea na maombi. Hakutaka kula chakula.
Mungu anajifunua tena kwa sababu muda huo macho yamepofuka, hayaoni tena. Mungu anajifunua tena katika maono kwa Paulo. Anamuona Anania akimwekea mikono na kupokea uponyaji. Maana yake kuna watu hata sasa wanaingia kwenye maombi. Wakiwa katika maombi usiku, Mungu anaweza kuwa anazungumza nao. Wanaona mtumishi ambaye anawawekea mikono waweze kupona. Wanaona mtumishi ambaye Mungu anataka amtume kwao. Wanapewa maelekezo namna gani ya kufanya, lakini hawawezi kutekeleza yale ambayo wamepewa. Na wengine huwa wanasema inawezekana ni ndoto tu. Lakini kiuhalisia ni kwamba Mungu amezungumza na wewe kupitia maono ili aweze kukusaidia kutoka hapo ulipokuwa umekwama, ili aweze kukusaidia kutoka hapo ambapo ulipokuwa umeshikwa, pale ambapo ulikuwa huwezi kutoka, pale ambapo ulikuwa huwezi kufanya jambo lolote, pale ambapo ulikuwa huwezi kufanya kitu chochote katika maisha yako, pale ambapo ulikuwa unaona msiba mzito katika maisha yako, pale ulikuwa unaona changamoto nzito ambayo unaona hakuna tena njia nyingine ya kutoka. Mungu anaamua kuzungumza na wewe kupitia maono. Anakwambia kupitia maono namna gani unaweza kutoka. Lakini kwa sababu ya ugumu wa moyo wako, kwa sababu ya kutokujua namna gani Mungu anazungumza na wewe, unapuuzia hiyo, unapuuzia hayo maono, unapuuzia hiyo ndoto, unapuuzia hiyo sauti. Utajikuta unaendelea kubaki katika shida ile ile. Utajikuta unabaki katika matatizo yale yale kwa sababu hujapata kile Mungu anataka ukifanye. Lakini ukichukua hatua kama alivyochukua Kornelio, ukichukua hatua kama alivyochukua Sauli, uwe na uhakika Mungu atafanya. Na Mungu atafungua mlango ambao watu watabaki wanakushangaa. Yawezekana adui alikuwa amekusudia mabaya mengi, amekuweka katika mateso, amekuweka katika mahangaiko, katika vifungo, lakini Mungu anazungumza na wewe kupitia maono. Anakwambia namna gani ya kufanya. Lakini ukiangalia tena katika Agano la Kale, Kutoka ile sura ya 3, na kwa sababu ya muda hatutasoma, tunaona Mungu anajifunua kwa Musa, anataka kumtuma katika nchi ya Misri ili kwenda kukomboa taifa la wana wa Israeli ambao walikuwa wanateswa na Wamisri. Mungu anajifunua kupitia malaika wake katika mwali wa moto. Kichaka hakiteketei. Moto unawaka, kichaka hakiteketei. Lakini Musa alipoamua kugeuka ayaone yale maono, Mungu anaamua kuzungumza na Musa. Sauti inatoka ndani ya ule moto, inampa maelekezo Musa, inampa maelekezo namna gani ya kufanya. Na ukiendelea kusoma unaona Musa anakwenda kulitoa taifa katika mazingira ambayo taifa la wana wa Israeli lilikuwa liko katika mateso mazito. Yawezekana unaweza ukawa unapita katika matatizo mazito na mateso mazito, lakini huna namna ya kutoka. Lakini hujajua Musa wako ni nani ambaye anatumwa kwako. Yamkini umekaa katika mateso. Kumbuka, Mungu alipokuwa anaongea na Musa hakuzungumza na wana wa Israeli walipokuwa katika mateso.
Na kwa sababu alizungumza na Musa, hakuzungumza na wana wa Israeli wakati wako katika mateso. Mpaka Musa alipoamua kutoka na kwenda Misri kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Mungu kwa habari ya ukombozi wa taifa la Israeli, ndipo Mungu akaanza kuzungumza na wana wa Israeli. Ndipo Mungu akaanza kuzungumza na Farao. Ndipo Mungu akaanza kuzungumza na taifa la Misri pia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anaweza akawa anataka kuzungumza na wewe tu pale unapochukua hatua ya kugeuka. Musa asingechukua hatua ya kugeuka, asingesikia sauti wala asingeweza kupokea ujumbe ambao Mungu alikuwa anataka azungumze naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiku wa leo nimekuletea ujumbe huu uweze kujifunza namna gani Mungu anazungumza na wewe. Nimekuletea ujumbe huu uweze kutafakari katika maisha yako kwamba ni sehemu gani ambapo nimekwama sitoki. Ni sehemu gani ambapo napita sioni mpenyo. Inawezekana Mungu amezungumza na wewe sana, lakini hukutaka kumsikia. Kwa hiyo Mungu analeta ujumbe huu maalum kwako ili uweze kujifunza na kujua namna gani Mungu anazungumza na wewe, ili madhara yanapoenda kuanza kutokea katika maisha yako usianze kulalamika. Kumbuka Mungu ni Mungu wa haki na hutenda kwa haki, huamua kwa haki, hutangaza jambo ambalo linatakiwa kutokea kabla halijatokea. Yawezekana kuna mambo Mungu amezungumza na wewe kabla hayajatokea na wewe ulipuuzia. Na wengine inawezekana Mungu anazungumza na nyinyi sasa ya kwamba kuna mambo yatakuja kama hujageuka. Kama hujageuka na kutafuta uso wa Mungu, kuna mambo yanakwenda kutokea. Ujumbe huu haujaja bure kwako. Ujumbe huu umekuja madhubuti kwa muda sahihi kwako, ili ujifunze namna gani Mungu anazungumza na wewe. Na ukisha kujua namna gani Mungu anazungumza na wewe, utaweza kujua namna gani sasa Mungu ananionya. Utaweza kujua namna gani sasa Mungu ananipa maelekezo. Utaweza kujua namna gani Mungu sasa ananifundisha. Utaweza kujua namna gani Mungu sasa anataka kuachilia baraka kwangu. Utaweza kujua namna gani Mungu anataka kunipa ujumbe nipeleke sehemu nyingine kwa watu wengine. Na ukiisha kujua, ni jukumu lako kufanya kwa sababu umepokea. Na ukisha kupokea, ni wakati wa wewe kufanya kile Mungu anataka ufanye. Kumbuka, Eli alipoteza familia yake na yeye mwenyewe kwa sababu kuna mambo Eli alikuwa anayajua kwamba ni laana mbele za Bwana, lakini alishindwa kuwazuia watoto wake. Alishindwa kuwaonya watoto wake. Mungu akaamua kuangamiza familia ya Eli. Akaamua kuondoa ukuhani katika familia ya Eli milele. Akasema hakuna sadaka wala dhabihu ambayo inaweza kutakasa dhambi hiyo. Kumbe yamkini kuna dhambi ambayo mtu anaweza kuifanya kwa kujua kabisa anaifanya na anajua madhara yake, kwa sababu alishakwisha kupokea taarifa, alishakwisha kupewa ufahamu kwa habari hiyo, lakini anaamua kupuuzia na kufanya.
Mungu leo anataka kukwambie, Mungu anasema na wewe kwa habari hiyo leo ya kwamba unahitaji kugeuka, unahitaji kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia ile Mwanzo sura ile ya 31 kuanzia ule mstari wa 9 na kuendelea, utaona Yakobo alipokuwa akipitia mateso ambayo mjomba wake Labani alikuwa akiyafanya, anamtumikisha pasipo ujira, mpaka Mungu anaachilia mafunuo kwa Yakobo namna gani anataka kumbariki. Tutakuja kujifunza kwa somo lingine kwa habari ya nadhiri. Mungu anatazama ile nadhiri ambayo aliiweka Yakobo, akaweka na mafuta kama sadaka, kwamba ninapokwenda ukinibariki nitakuja kukutolea sadaka. Mungu anaikumbuka hiyo nadhiri. Yakobo kila akifanya kazi akitamani kupata ujira aweze kubarikiwa, lakini ule ujira hauji kwake. Ndipo Mungu anaachilia mafunuo. Na Labani alipokubali kwa habari ya mafunuo aliyopewa Yakobo, kisoma hiyo 31 Mwanzo kuanzia ule mstari wa 9, unaona Mungu anamwambia katika ndoto, anamwambia kwa maono atazame namna gani mabeberu wenye mabaka mabaka walivyokuwa wakiwapanda wale ng'ombe wasiokuwa na mabaka. Yakobo anaweka fito ambazo zinaashiria upundamilia au mabaka meupe. Yeye aliweka zile fito akiamini wakiziona zile fito watoto watakaozaliwa watatoka wana mabaka mabaka. Lakini Mungu anaanza kumtazamisha kwa picha nyingine tena ya kwamba zile fito zilikuwa hazifanyi kazi. Zile fito zilikuwa ni ishara tu ya wewe kuona kwamba ng'ombe walikuwa wanapata mabaka kupitia zile fito, lakini kulikuwa na mabeberu katika ulimwengu wa roho waliokuwa wakiwapanda, wewe ulikuwa huwaoni. Maana yake kumbe kuna vitu vinaweza kufanyika katika ulimwengu wa roho sisi tusione katika macho yetu ya nyama mpaka tufunguliwe na Mungu. Yawezekana kuna baraka zako zimekamatwa, ziko sehemu zimewekwa, zimefichwa, huwezi kuziona mpaka Mungu afunue kwako. Yawezekana wewe ni mtumishi umeitwa, lakini umekaa hujui kama wewe ni mtumishi mpaka Mungu ajifunue kwako, ndipo kafanye kazi ya Mungu. Yawezekana wewe ni mfanyabiashara, kuna biashara Mungu anataka ufanye, lakini huijui mpaka Mungu ajifunue kwako katika maono, akutazamishe kwamba biashara hii itakuwa hivi, biashara hii utaifanya hivi, biashara hii utafanya na mataifa haya, biashara hii utaiweka katika eneo hili, na biashara hii utafanya kazi na watu hawa, ndipo ufanikiwe.
Maelekezo ya Mungu yanakuja kwako ili kukutazamisha na kukuelekeza namna gani ya kutenda. Usipokuwa mwaminifu katika kumcha Mungu, katika kutafuta uso wa Mungu, unatembea tu kwa akili zako, unafanya tu kwa hekima zako, hutaki kusikia sauti ya Mungu inakuelekeza nini. Hutaki kusikia Mungu anapokuelekeza, unakurupuka. Unakwenda unafungua biashara ambayo inageuka kuwa mwiba kwako. Unakwenda unafungua biashara ambayo haileti mafanikio kwako. Au unakwenda unachagua eneo ambalo halina biashara ambayo unataka kuifanya. Yamkini unahangaika kutafuta kazi, unazurura kila ofisi, lakini ofisi yako bado hujaifikia. Bado Mungu hajajifunua kwako. Bado hujaisikia sauti ya Mungu ikikwambia. Au yamkini sauti ya Mungu umeisikia lakini hukuielewa. Rudi uombe rehema. Mwambie Mungu, zungumza na mimi tena. Nebukadreza alipoota ndoto akaipuuzia ile ndoto ikapotea. Kina Danieli waliomba rehema. Rehema ndiyo hurejesha kilichopotea. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho Mungu amezungumza na wewe na ukukifanyia kazi au ulikipuuzia, rudi magotini, omba rehema. Ni rehema pekee ndio inayoweza kukutoa hapo. Nikupe tu mfano mwingine mdogo wa mtu mmoja anaitwa Yona, ambaye Mungu alizungumza naye sana kwa ajili ya kwenda kuhubiri Ninawi. Lakini Yona alipingana na Mungu. Alikataa kwa habari ya kwenda kuhubiri Ninawi. Na akatoa sababu nyingi sana. Mungu hakusikiliza zile sababu. Yona alichokifanya, aliamua kupuuzia ile sauti na kukimbia. Akiwa njiani anakimbia, Mungu anaachilia zoruba baharini. Watu waliokuwa na Yona waliamua kumtupa Yona baharini. Na baada ya Yona kutupwa baharini, nyangumi aliweza kummeza Yona. Na baada ya kumezwa, Yona alitambua, akaingia katika rehema. Maombi ya rehema. Alipoingia katika maombi ya rehema, ndipo aliweza kupokea mpenyo wa kutoka ndani ya bahari na kwenda kuhubiri Ninawi. Kama asingeweza kugeuka akiwa ndani ya tumbo la nyangumi, kama asingeweza kuomba rehema akiwa ndani ya tumbo la nyangumi, maana yake asingeweza kutoka ndani ya hiyo bahari. Lakini alipogeuka na kuanza kuomba rehema, Mungu anafungua mlango mwingine wa kumsaidia. Ndivyo ilivyo hata sasa. Unahitaji kugeuka na kuomba rehema mbele za Mungu ili Mungu afungue mlango mwingine katika maisha yako. Yamkini kuna mambo umepokea maelekezo. Yamkini kuna mambo Mungu amesema na wewe kupitia watumishi, kupitia neno, kupitia sauti, kupitia ndoto, kupitia maono, lakini kutaka kusikia. Leo Mungu anakutaka uombe rehema. Yona alifanya maombi ya rehema siku 3, ndipo anapata mpenyo. Paulo aitwaye Sauli alifanya maombi ya siku 3, ndipo akapata mpenyo. Kwa hiyo maombi ya rehema ndiyo yanaweza kumsaidia mtu atoke kwenye vifungo na mateso. Maombi ya rehema ndiyo yanaweza kumsaidia mtu atoke katika vifungo vya laana. Ni maombi ya rehema. Maombi ya rehema ndiyo yanayoweza kumfanya mtu atoke katika vifungo vya magonjwa. Ni maombi ya rehema. Maombi ya rehema ndio yanaweza kumfanya mtu atoke katika shida inayomkabili, katika dhambi inayomkabili. Ni maombi ya rehema pekee, hakuna jambo lingine. Hata kama ulikwenda kwa waganga, hata kama ulimkosea Mungu namna gani, bado anazungumza na wewe kwa habari ya rehema. Jambo pekee unatakiwa ujiulize tu, ni wangapi wameondoka duniani na wengine ni watakatifu. Lakini kwa nini Mungu anakuacha? Bado ana haja na wewe. Anataka rehema. Anataka ugeuke na kumwomba rehema. Nisikilize vizuri. Kornelio pamoja na kumcha Mungu, pamoja na kutoa sadaka, na sadaka zake zilifika mbinguni, bado alipewa maelekezo ya kwamba anahitaji kupokea maombi ya rehema, amkiri Kristo ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wake, ampokee Yesu Kristo ili awe salama katika maisha yake, ili awe salama mbele za Mungu, ili awe mwenye haki mbele za Mungu. Oh, hujanielewa. Kabla ya wana wa Israeli kutoka Misri, kuna maombi walifanya, kuna sadaka walitoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yamkini Mungu anataka ubadilike, ugeuke, umwelekee yeye. Ndio maana unakuwa ukipokea jumbe mbalimbali. Mungu anazungumza na wewe kupitia watumishi mbalimbali. Anazungumza na wewe kupitia watumishi mbalimbali. Anasema na wewe kupitia ndoto. Anasema na wewe kupitia maono. Anasema na wewe kwa sauti. Anasema na wewe kupitia ishara mbalimbali. Lakini bado hujataka kugeuka. Usiweke moyo wa jiwe ndani yako. Usifanye kuwa moyo wako mgumu. Geuka, umgeukie Mungu. Badilika. Tena hasa sasa tuko katika nyakati za mwisho. Nyakati za uovu. Nyakati hatari. Mungu anaweza kurudi saa yoyote. Lakini sio hilo tu. Tunaishi tukiwa hatujui siku wala saa ya kuondoka kwetu.
Unaweza ukaingia kulala usiamke. Kwani ni wangapi ambao wameingia kulala na hawakuamka? Huwa tunaingia kulala tukiwa na matumaini ya kuamka, lakini unaweza ukaingia kulala na usiamke. Je, safari yako ni sahihi mbele za Bwana? Je, una uhakika ya kwamba utaondoka ukiwa salama? Mungu anataka ubadilike. Badilika mwana wa Mungu. Wewe unayenitazama kupitia television na wewe unayenitazama kupitia YouTube, badilika. Mgeukie Mungu, geuza moyo wako. Geuza nia yako ya ndani imwelekee Mungu. Niliwahi kusema na nitaendelea kusema ya kwamba hapa duniani kuna falme mbili tu. Hakuna middle ground. Hakuna sehemu ya katikati ambayo mtu utakaa utasema hapa siko kwa Mungu na hapa siko kwa shetani. Hakuna hiyo sehemu. Aidha uwe kwa Mungu ama uwe kwa shetani. Na kwa sababu hakuna hiyo nafasi, maana uchunguze moyo wako, uko upande gani? Hata Mungu akisema anarudi sasa hivi, uko upande gani? Hata Mungu akisema anakuchukua sasa hivi, uko upande gani? Lazima ujue hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda, tutaingia katika maombi. Tutakwenda kuomba. Kuna watu wanataka kubadilisha maisha yao, wanataka kumgeukia Mungu, wanataka kuanza upya safari yao na Mungu, mahusiano yao yawe mapya na Mungu. Hebu sema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako, ninatubu leo, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Ninaomba unihurumie, ee Yesu. Nisafishe kwa damu yako ya thamani. Nami nimetambua ya kuwa ni mwenye dhambi. Ninaomba rehema yako. Nisaidie usiku huu. Nisaidie usiku huu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nisaidie kuwa mtakatifu mbele zako. Nipe moyo wa kukuelekea wewe. Nisaidie mtoto wako. Kuanzia sasa ninakiri kwa midomo yangu na ninaamini kwa moyo wangu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Yale yote ambayo niliyatenda kwa kujua ama kwa kutokujua, ninaomba uyafute Bwana. Nisaidie kuishi kwa utakatifu. Nami ninaomba ugeuze nia yangu ya ndani ikuelekee wewe Bwana, na uachilie Roho wako Mtakatifu anisaidie kutembea katika utakatifu. Achilia Roho wako ufahamu na maarifa na hekima, Roho wako mashauri, Roho Roho wako wa ufahamu, Roho wako wa uweza, Roho wako wa kukumcha Bwana, nisaidie. Na sasa ninatambua ya kwamba nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, na sasa ni kiumbe kipya. Nisaidie Yesu, nipe mwanzo mpya. Ninahitaji kuwa na mahusiano na wewe e Mungu. Ninahitaji kuwa na mahusiano na wewe e Bwana, mahusiano mazuri na wewe. Niongoze kila uchao, niongoze kila uchao katika jina la Yesu Kristo. Kila kamba ambazo zilikuwa zimenifunga, kila minyororo iliyokuwa imenifunga iniachie. Kila maagano niliyokuwa nimeingia kwa kujua ama kutokujua yaondoke katika maisha yangu. Ninakataa kumtumikia shetani na kazi zake zote. Ninahitaji kukutumikia wewe Bwana. Ninahitaji kukuabudu wewe Mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Na hapo utakuwa umempokea Kristo na kufanyika kiumbe kipya. Kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya ni kutafuta kanisa la wokovu lililo karibu na wewe. Lakini kama utataka kufika kanisani kwetu, karibu Mikocheni A, mtaa wa Senga Road, First Victory. Ukishuka Makumbusho, ukishuka Science utafika, ukishuka Mwalimu Nyerere utafika. Tunakukaribisha sana. Basi hebu niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme amani, ninaachilia uzima kwa watoto.